Mmesoma Biblia vizuri na unasoma pengine hujapata ufunuo. Yule mtu aliyekuwa mahali pale, unajua watu wa kijiji, haleluya, walimhurumia mpaka kamneka ikoti tamwe mwalivanga ba pale flekta flekta, yani, lakini ni ikoti haikuwa yani boru yani kakatembea bone ba uboneke. Na unajua ni kama walimfunga na ile koti. Haleluya. Na ukisoma hapo upate ufunuo, walirudi wakampatia na fimbo. Ukaitanguliza huu mtu kwa kumula atangirwa na mabarabara kai uzuitangulize itafanya nini? Itaonekana mtu akiwa itaonekana kuna mtu haoni. Kwa hiyo kama kwa barabara unateremka hata unapanda utajua kuna. Haleluya. Na nataka uelewe, wakati aliuliza vile nani huo hizo kelele nyingi ndaki yo kokona hajaki na hilo kelele o. Bwana asifiwe sana. Vile uhu mwani vikancha nsekeba lonyabo bantu vile ni harusi amaniki. Kokona shidaki nechikoti koti kokona shidaki sifimbo kona hapana. Bahati mtu mwingine ukachombwa numo ai Yesu mwana wa Daudi. Umuntu nabamlola umuntu nabamlola na mbino ngombono byacha yeye hakunyamaza, akaanza kupiga kelele. Hapo ukisoma Biblia inasema walimzuia. Sio, unanielewa sasa? Sasa wewe unapo madhabahu ya kijiji atakuzuia, maana kama kuna maagano ya kijiji, sio, unanielewa? Kuna maagano ya ukoo ambayo yako katika ile kijiji. Na siku moja nilikuwa nafundisha nini nikawaambia kila area kuko na maagano yake. Kuna area ukiishi kama ni mwanamume huwezi kuishi na bibi. Sio, unanielewa? Kwa mfano hapa ndani ya estate, ile area, ile madhabahu iko pale estate, huwezi kuingia pale na bibi ukatoka na bibi. Pengine Mungu akusaidie. Unapata? Huwezi kuoa pale estate ukatoka na bibi ama ukatoka na watoto. Sio, unanielewa? Huwezi, kwa sababu yale madhabahu ya pale si rahisi. Na kuna madhabahu ambapo ukienda ukikaa mahali hata mwanamume hata mwanamke aliye hanywi pombe lazima akunywe pombe. Hiyo area. Kama kuna madhabahu zingine pande ya juu hivi mpaka bakabada nyatosha hata ukie wanasemaga pia haina nini, haina dhambi. Wanasomaga pale Timotheo aliambiwa akunywe. Kamuuliza kwa nini ni Timotheo, maana Timotheo alikuwa na ulcers, kaambiwa kunywage kidogo. Sasa watu wanafuataka hapo. No. Sasa nakurudisha pale pale kwa ile mtu. Yeye wale watu hawakutaka, maana walikuwa wanapata kitu.
Walikuwa wanajua kwamba hata pesa zikiangushwa hawajui ni ngapi. Hata pengine zilitosha za kununuliwa gari hakuna. Sasa haja yao ni wamzuie. Siku moja nilikuwa nikizungumza hapa. Kama huelewi mafundisho ya hapa, utaonaga ni kama kitu rahisi rahisi tu. Unaweza kukaa umezaa watoto, lakini hakuna mtoto anaweza kukusaidia. Kwanza ukae bahati za mebacha Disemba kila mtu na mkate kwa Mombasa ushaye kwa mlangacha. Haya, haya, badangu wale mwacha ya karibuni. Ai, ndake shilingi sana ni kwa chumvi. Hii. Hivyo ni basi. Hivyo ni basi. Wakishapatiana hiyo shilingi 5 hivyo basi ndio kwa milungu yao. Kwisha. Niangalia, mimi nawafundisha muelewe. Nilihubiri huko mbali. Mungu akanifunulia mwaboni vivyo sikiva vya Filisika he. Yako mbanga mbaya. Kute mbanga kwa tai. Kwa nyumba gani ya kazi? Nilienda nikakuta vilango vesho na kufuma mpaka ngasha ngi. Wanakuja nanunua napeleka huko. Kwa kuwa kioski cha bange cha ndilo nchoka. Sasa na kazi yao wanachanga pesa wanakuja wananunua. Ngera ni majani, ukashabuka kwa majani abi akipeleka huko mbona basi majani kiborianya. Hakuna mtu atakuja unage majani. Ndio chozekana mimi kwa basi kana ki. Ai naona ndi chiko. Hai gora. Hai. Itaka doka kadoko rechse kuna bona putu. Nechi majani kadakatsense. Ai he majani agame mwana. Namwadi majani ai. Yeah. Eta heni kahawa. Gaga lusiro putu. Itaozea hapo hapo. Wanafikiri kitu rahisi rahisi hivi. Sasa wale watu waliomfunga yule mtu, yeye akapiga kelele sana. Nekunda wote Yesu na msikiro mwana wa Daudi. Vile kwa wenda bado. Wakamzuia. Mwisho wake akapata ufunuo. Ngera baba nikakadia kwa sababu ya ishikoti. Na ishikoti le bu. Tabwata ngera kwa daga ikoti bukwata bo mtindo lagandu. Kwa sababu kumanya tande fungie mafuta ini. Kwanza mbona na kushinge mafuta. Akazidi kupiga kelele. Biblia inasema mpaka Yesu aliposikia kelele ya yule mtu akasema, sasa kelele yako mama ama kelele yako baba ama kelele yako dada ndio itamfanya Yesu asimame na asikie una kilio gani. Haleluya! Hata kama watu wa kijiji wamekushikilia, kelele yako na mizate ishe musigilwanireke baba uiangushe chini, ndio kubaliane na Yesu. Haleluya! Maana kuna shida saa hii ya watu wengi. Vai mzata kwa baba wadezerwa vai usiku usigilo mwasaro wake. Kufika miaka kadhaa macho imekufa. Eri mpaka kwende na uvya mzata. Mtu mwingine alikuwa ananiuliza, "Yaani wewe wapi?" Si mimi nasoma tena Biblia ndogo. Zile Biblia za Gideon nasoma mimi tena ikiwa mbali kabisa naona. Tena ndo amekubalishwa Mesui. Bwana siwe sana. Ukishaokoka na ukubaliane na neno la Mungu, hakuna magonjwa ya laana ya ukoo ambayo utakuwa nayo. Paka kusigana na makoti ya watu. Sijui unanielewa? Uachane na makoti ya watu na mafimbo za watu na kila kitu cha miungu zao. Uachane na basi. Na kuongea kwa Yesu mzima mzima. Alafu Yesu anakutengeneza na anakulinda. Na alipokubaliana na akili na alipotoka pale akatupa kila kitu. Ilikuwa kitu rahisi. Taubu kwa shangaba.
Hakuna kubonyera bana. Kwacha kabisa. Nataka nikufanyie nini? Hai! Nekuta kuona. Hakutaka mambo mengi, yani ai mama kwa inkilia mkubondo nseni. Nataka kuona. Maana ukishaona basi. Haleluya. Sasa watu wengi ni vipofu. Hawaoni dhambi. Hata akienda kwa mganga haoni ni shida. Unanielewa sasa? Hata akienda kwa nabii ya uongo haoni ni shida. Alafu ile kitu ambacho watu hawajaelewa, mpaka wafundishwe, kanisa lifundishwe kabisa mpaka wajue. Ukienda ukitoa sadaka yako hata kwa nabii ya uongo, tayari umeshaweka madhabahu za roho za uongo. Hakuna siku utasikia injili. Mimi huwa naeleza watu waelewe. Injili kachilwa ya loli nde kuikunde, maana madhabahu zako ni za uongo, zile ambazo zinakusimamia. Na ndiposa mimi wanapendaga mtu akikuja hapa anapo kana kifunguo, vifunguo vose kwa wangu wa mastaki vifuli vose shida zote. Kuna watu madhabahu zao ile walijenga kwa waganga, na ndio ina nguru na ndio inawachunga. Sasa mpaka ung'ang'ane flash, utoe flash mpaka zile sadaka ulizotoa kwa waganga, sadaka ulizotoa kwa manabii za uongo, mpaka sina vitambaa monekelo nibamba nabii bate hizo mpaka uondoe, ndio posa uweke msingi wa Mungu, ndio sasa Mungu aanze kutembea na wewe. Haleluya. Na kurudisha kwa Abraham. Abraham alipoambiwa na Mungu atoke, alitoka kweli, lakini kilichomsababisha kuchelewa, akatoka na mtoto wa ndugu yake. Haleluya. Na alipoenda, ukiangalia katika maandiko, kila madhabahu alijenga, alizungumza na Mungu, lakini Mungu hakumruhusu atoe sadaka. Maana nilisikira. Halo? Hata wanapa zamani wakati mwanamke anaolewa kabona kusekubaliana na uo mdabana mingake nde kuwada. Unanielewa sasa? Amani baada mmemwako. Silikuwa hivyo tu. Kama hamjaelewana na ile kijana mingake nde kuwada. Maana hiyo ukipewa na ile kijana kwa kwa mpaka mali. Mbada ama babaye. Kwanza sana sana ilikuwa na mbada. Mtambo kwa wada nchae kwa linga. Na refa giae. Haina ne kwa puta. Vikao chongwe. Unanipata sana? Sasa Abraham Mungu anamtokea huyu ni Mungu. Anaweka madhabahu. Wanazungumza, lakini kwa sababu bado kichwa chake ni ngumu, hawezi kuambiwa atoe sadaka. Halo? Sasa sadaka ni muhimu kusimamisha madhabahu. Hata kama tunaomba, lakini sadaka ndio connection kubwa ya kusimamisha madhabahu, na ndio aerial mba ya Mungu. Sasa watu wengi wanapenda tu maombi. Haya, niombe. Na hata kama ni sadaka anatoa, hajajua hiyo madhabahu ni ya Mungu ama ni ile ya kutingishiwa hivi kengere kengere. Na kuko nikuona bantu wengi mahali mnasikia hai nefuma malombi ngana nikazerwa kwamba sijui nini. Vile kama malombi kikutabirisha mpaka baba yufu yokunda ngombele. Ama sio mnanielewa? Sasa mwelewe yale madhabahu ni aina gani? Kwa nini madhabahu haitabiri mambo ya kwenda mbinguni?
Yeye atabiri malagogesha. Mama mwangi. Yaani madhabahu ya tabiri bantu yishe nyama madhabahu gani? Hai baba kunda bantu shukuru ng'ombe mbaya kabisa. Yeye akichuku. Hiyo ni mambo. Sasa sadaka. Unaenda pale katika Mwanzo 15. Biblia inasema kwamba wakazungumza. Inaonekana ni kama hao watu Mungu walikuja jioni. Wakazungumza. Na nikaona kama pale wameshikana sawa sawa. Maana maana yake aliambia vile bwana. Tena kwa wenzera bwana nipata mwana sijui nini. Tauna wose bonya baba. Ata Sara hoyo ye. Tomlungu nakwabanisha mara wakati. Nao wana mkono sema kwamba akashikwa mkono akatolewa hii. Kazero kezi kanano kuiwe. Tala. Hata nyeri makutalika. Kazero hata watoto watakuwa kama mchanga wa bahari. Bahari. Kwa rumira. Haya. Kwa rumira kabisa. Haya na rumira. Sasa ukitazama hapo Biblia inasema wakaweka nini? Madhabahu sasa. Na madhabahu kwa hizo miaka zote huyo mama ako na utasa ni kwa sababu ya madhabahu za kwao. Na Biblia inasema tu kama wacha tusome hapo kidogo. Weka soma Mwanzo 15 uone vile watu wanahangaika. Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika jozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Dameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Bwana asifiwe sana. Sasa Abraham, nakurudisha hapo. Abraham sasa yeye anamlalamikia Mungu, lakini ukirudi nyuma shida ilikuwa ya Abraham. Halo? Sasa watu wanaendelea kumlalamikia Mungu, lakini shida ziko ni kwao. Maana wakiambiwa simama uangalie mashariki, haangalii. Anasema kama mama fulani angekuwa hapa ndio akona hiyo shida. Huyu mzee analalamika, Bwana, ni kweli nilitoka huko, ni kweli uliniambia watoto watatoka kwa kiuno chako, wako wapi? Na huna alienda huko. Maana katika uzee wake anaona siku hazi, lakini kwa sababu Mungu yeye hakuna siku anaweza akasema uongo. Haleluya! Hata ichelewe miaka ngapi, neno la Mungu huwa hai kila siku. Haleluya! Ilago sha Mulungu shadaka vorini kila wakati, hakuna siku neno la Mungu linazeeka. Sasa hapo chini kuna kitu nataka uelewe. Basi nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndio atakayekurithi. Biblia anasema hapo, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukizihesabu, ukiweza kuzihesabu, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakapokuwa uzao wako. Bwana asifiwe sana. Akamwambia no, akamwamini Bwana. Sasa unaona hizo miaka zote